Ndio kosa.
Tunasikia gisi munasema na muna défendre maneno tuliuliza. Kama tuko naendelea kuuliza ile maneno, kuko sababu. Tangia tulitoka Shabunda munjia ya chefferie ya Wakabango na Kabambale, tunapanda kwenda kujina ya Vita, kufika tuna installer Kamituga, tunatoka Kamituga tunaenda Mwenga, kutoka Mwenga batu banafika Kilungutwe. Nitaendelea na hii ulizo. Wakati huko napigana na mwanaume mwenzako, we unabakia mukiti na ngoya kila saa mwenzako ukiwa kupigia ngumi mukiti mwako munyumba na bila we kumrudishia, na wakati unapomrudishia hautamfuata kwenda kumsindikiza na wewe kwake kunyumba. Eske huko napigana? Jina tuko nao ya muzalendo iko naogopewa na bale batu me tangia tulikuwa miaka kasika paka leo tulishakaenda kuattaquer M23 wapi? M23 ukia kutuattaquer, tunapigana na tunamkimbiza na hatutamfuata, ni tunarudia kukia kuikala chini. Siku gani tutafika Kabukavu? Vita tuko nao ni ya caméléon. Nitafika pale, nitafika pale, nitafika pale, na Lipondo anaendelea kukata nyongolo.
Ndio kosa ilikuwa na mlelea kwanza pia.
Hii ilikuwa mrébellion ya zamani. Vita gani tuko nayo ya kungoyaka tu adui yako yake kutuattaquer? Sie bakuattaquer adui rebelle muinchi ya Kongo, muinchi yetu, adui ndio anakuwa anatuattaquer sawa vile sie ndio rébellion. Bandugu zangu, mezali inasema mumuzaa ndio mbo alilalaka mama yake. Hii muzaa tuko nafanya mwisho yayo M23 kututawala. M23 kututawala sababu tunaweka akili yetu kungoya tukule kwanza franga kisha tutapiganisha. Ni bongo. Mwenyeko na kasirani ya kitu yake angali yake kukuvala atavula tu nguo na anaanza vita. Mtoto ya mtu akajimwanga mumai, baba na mama abata ngoya kuvula manguo, batajimwanga kwa kufuata mtoto yabo. Pourquoi sie mzalendo atujimwange mumai kwa kufuata mtoto yetu? Na mezali moya Kiregi inasema kama kobe anaanguka mushimu na akapata nguvu ya kujitosha mwele shimu na kuvuka, eske kobe ndio atachekewa wala we mwenyewe ulichimba shimu ndio utachekewa? Ulizo yangu kubakubwa ye ya bazalendo ile ba général bote ba président ya mouvement yote ndio nauliza ile ulizo. Kobe akianguka mshimo na akavuka, batacheka kobe ama batacheka mwenye shimo? Bazalendo banayala Uvira na kubakia tu adui kukiana tuzingatia, adui kukiaka na tuzingatia, si tunapatia adui muda ya kutawala Uvira, siku atatulamukia, eske tutalala mule Uvira? Tuko na ngoya mpaka siku M23 atapiga risasi Uvira, ndio siku vita itaanzaka. Leo M23 anaingia munjia ya Kimbili, leo anakuwa Nzibira. Siku atalamukia ukohola, ataingia munjia ya Mwenga, hatafika Mwenga. Kisha tunajisema kama tuko na vita tuko nafanya. Aliwaambia tena wa ndugu zangu, tuache kwanza habari ya kugombania madaraka. Numéro 1 ndio atatupatia madaraka wakati tunafanya kazi ya kuonekana. Tutapata valeur mbele ya numéro 1 wa nchi. Tuache tribalisme ya matribu. Niko Mubembe, niko Munyindu, niko Murega, niko Mufulani, niko Mufrero. Tuache ile bitu. Uwe Mufrero, uwe Munyindu, uwe Mubembe, uwe Murega, uwe Musha, Mubangubangu, Muzimba, Munyenonda, Mukwami, Muzula, sie bote ni batoto ya Kongo. Hatupigani kikabila, tupiganie kwanza kugomboa nchi yetu. Tutasemezana tukishakamata nchi yetu kumukono. Peisa Rwanda itugandamize bandugu yangu.
Tuko na nguvu ya silaha, tuko na nguvu ya kuangamiza silaha adui iko nazo. Tunaikalia tu kugombania mabariere, tunaikalia tu kugombania vyeo, banamuke, pombe, mwisho. Mtasamee ile masemi yangu. Adui anaweza ukia kuvunja bariere ya mzalendo, adui na tunaikubali, amuone kama kuzarawika sana hii. Dodose leo iko wapi? Na Bili tungali namuweka, tunamfuga Bili. Si ndio alitoka na Dodose Bukavu. Kabala iko wapi? Foka Mike munyangula tu na anaenda naye. So yale desordre au balikia kufungula, biko nafungulia M23 nji, mnawaza mabariere ndio ilikia kuvunjiwa. Balikia kufungulia M23 njia, bapate njia ya kupita kusudi mtalalamika njala na tunabiacha tunabichoka na M23 anapata njia. Wale basoda Foka Mike alienda na acha na Bili. Eske ni basoda ya gouvernement? Si ni maadui yetu hii. Leo Fok nani Kabala uliko iko nastakiwa na province muzima ya Manyema njuko na mustaki Kabala kwa matendo alikuwa anatenda kule. Eske alikuwa kuvita? Si ndio alikuwa anafungua ukiwa anafungua njia ya M23 ipate njia ya kuingia Mwenga na Kamituga. Tujitemee mate kukifua. Mwanaume anajitemeaka mate kukifua kama unakusudia kufanya. Tunaitwa muzalendo me tungali turudilie kwanza akili ya kimaimai. Maimai aliangamiza RCD na RCD alikuwa na nguvu za ajabu. Maimai alimwangamiza. Mwamai alimushinda na kumkimbiza. Tulipata pia retari wakati ya 64 kupiga na kurudia. Wakati ya RCD kupiga na kurudia, ile wakati ya RCD Maimai alipasha ingia paka Rwanda, alikuwa na nguvu ya kuingia Rwanda. Me hii magonjwa hii. Na mezali inasema ekireye moya haiwezi kukamata mwanamke mara pili kunguo. Kukia na ekireye na nitakuonga hii ekireye, tulale kwanza. Ongoya kwanza hii isaidie kwenye busubuhi tena kukia na ile ekireye. Eske wewe ni hauna akili? Juu ya nini hii tabia inatugandamiza tu ya kungojeleaka vita kumulango yetu ya nyumba? Tupange kwanza akili, tufungule njia. Tufungule njia moe. Uvira ikakohola, Bukavu nayo ikoholewe. Wapi kule kwetuko na Bukavu, combien de kilomètres kule kwetuko? Siku gani tunaweza fika Bukavu? Mevita iliomba siku banatikisa Uvira, Bukavu nayo itikisike. Basi pate ramforo ya kwenda Uvira na Uvira isipate renforo ya kuya Bukavu. Kama inaweza kuwezekana, watoto ya Mungu kusikia, wakongomani wenzangu, wa baba yangu, wa kaka yangu, wadogo yangu, tujikosoe kwanza, tuache vingine vyote vyetu vya munyumba tubiache nyuma, tupigane kwanza vita ya nje, tuache vyetu vya kunyumba. Merci na kusamee wasemia.